الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له، لا معين له، لا شبيه له، لا ند له، لا مثيل له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا ومولانا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم، واجتنبوا معاصيه. Ndugu Waislamu watukufu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wahusieni vile vile na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja kuhusiana jambo jema kama hilo. Huo ndio wasia wa mwanzo na wa mwisho, wasia wa kumwogopa Allah na kumtii, na kwa ufupi kabisa ni kufuata amri zake na kujiepusha na kila alichokikataza, ndio takwa Allah. Ikhwata al-iman, katika ayat ambazo zinatoa matumaini makubwa kwa mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zinampa afueni wa majanga na matatizo yanayomkabili, aya ambazo kila mmoja wetu anapozisoma anahisi burudiko katika moyo wake na raha katika kiwiliwili chake. Miongoni mwa hizo aya, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maana ya maneno hayo, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu nao, najibu na kuitikia maombi ya mwenye kuniomba zama anaponiomba, pale anaponiomba, basi waniitikie nami na kunitii na kunikubalia ya kwangu, na waniamini ili wapate kuongoka. Aya nyingine inayompa mwanadamu Muislamu mu'min matumaini makubwa katika Suratu Ghafir, hii niliyoisoma katika Suratul Baqara baada ya aya za siyam, kutiba alaikumus siyam. Aya ya pili ni katika Suratu Ghafir nambari 60, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Maana ya aya hiyo, akasema Mola wenu Na akasema Mola wenu, niombeni nitakupeni. Hakika wale wenye kiburi, kiburi kilichowafanya eti mpaka wasiwe na haja na kumwomba Mola wao, hao wataingia katika moto wa Jahannam wakiwa wadhalilifu, wanyonge. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu niombeni nitakupeni, nitakuitikieni. Innal ladhina, hakika ya wale ambao yastakbiruna an ibadati, wana kiburi juu ya ibada yangu. Na akasema ibada kutufahamisha kwamba dua sio dua tu, dua ni ibada. Katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, hakika dua ndiyo ibada. Ad-du'a mukhu al-ibada, na sio ibada tu. Kama miguu inahitajia bone marrow zile ili kuwa strong, na ibada inahitajia dua ili ipate kuwa strong, ndo bone marrow zake. Na ad-du'a mukhu al-ibada, ndo bongo la ibada dua. Kwa hiyo dua ni kitu kikubwa sana katika Uislamu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo ukasema waqala rabbukum ud'uni, niombeni, astajib lakum. Kwa hiyo tunaweza tukafahamu maana ya niombeni, niombeni dua, niombeni niabuduni, niombeni fanyeni yote ambayo nimekuamrisheni, astajib lakum, na mimi nitawaitikia. Mwisho anamaliza innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kufanya kiburi na ibada yangu. Ina maana dua, akawa mtu anasema mimi kila kitu ninacho, nimwombe nini Mungu? Au kwa njia moja au nyingine kiburi chake kikatokana na hayo ambayo tumeyataja. Sayadkhuluna jahannam, Allah anaahidi kwamba wataingia katika moto wa jahannam, dakhirin, yani haqirin, wakiwa wanyonge, wenye kudharaulika, hawana thamani, kwa sababu walikataa kumwomba Allah, walikataa kumwabudu Allah, walikataa ibada ya Allah, hususan dua. Katika Suratul Furqan mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Asingejali chochote Mwenyezi Mungu Mola wenu kama si hizo dua zenu. Ina maana amejali Mwenyezi Mungu baada ya kuona dua nyingi mnazileta. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, kama si dua zenu mngeona cha mtema kuni. Mnasaba maneno kama hayo, lakini mmeokoka kutokamana na dua mnazozileta mfululizo. Haya ni mafunzo kwamba abadan tusiache dua, abadan tusiache kulialia kwa dua kila wakati. Na Allah hakutupangia wakati wa kumwomba ti wowote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda kumuona mja wake analia lia, anaombaomba kila wakati kumuomba yeye. Ndio mshairi alisema maneno mazuri mnasaba maneno hayo, akasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina tas'alhu yaghdabu. Anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usikiombe hichi kitoto cha Adam, tasghir yani usimwombe mwanadamu kitu. La tasalanna bunayya, bunayya ni tasghiri ya bani Adam, ya ibni Adam, bunayyu Adam, kitoto cha Adam. So, usimwombe mwanadamu chochote. La tasalanna bunayya adama hajatan wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina pazia, haina bawabu, haikufungwa, 24/7 iko open, anasubiri maombi yako wewe. Wewe ambaye umefanya kiburi, hutaki kumwomba. Wewe ambaye unakesha unalala usiku Humuombi au unakesha, lakini hukeshi kwa kushughulishwa na maombi, unashughulishwa na mambo mengine. Wewe ambaye unaulizwa kila usiku, Imamu Shafii anasema kuitafsiri na kuisherehesha ile hadithi, kila siku katika thuluthi al-akhir Allah anashuka katika samai dunya, anauliza hal min sailin fa utiya, hal min taibin fa atuba alayhi, hal min mustaghfirin fa aghfira lah, yuko mwenye kuomba nimpe, yuko mwenye kuomba toba nimsamehe, yuko mwenye dhambi anataka kusamehewa nimfutie dhambi zake. Kila siku wito huu katika thuluth al-akhir, isipokuwa siku ya Arafa. Allah hashuki katika usiku, anashuka mchana ule usiku, siku ya Arafa, mchana wake kwa ajili ya kukubali tauba. Yote haya kuonyesha kwamba yuko karibu sana na waja wake. Kwa hiyo la tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu kitu. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta sualahu, Allah anaghadhibika ukiacha kumuomba. Allah, angalia tofauti kati yake na viumbe, angalia difference iliyokuwepo kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni huge difference ambazo zinaonyesha ukwasi, utajiri wa yule ambaye anasema watu wote lau salaku ilayya, anasema lau ijtamau fi sa'idin wahidin insuhum wa jinnuhum awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo wao na wa mwisho wao, majini na wanadamu wote wakakusanyika, kukawa kuna stadium ambayo inaweza ikawakusanya wote viumbe katika uwanja huo, kisha wakamuomba Mwenyezi Mungu wote, kila mtu cha kwake anavyotaka, kisha Mwenyezi Mungu akampa kila mtu alichokiomba. Asema naqasa dhalika min mulki shay'a, hilo lisingepunguza chochote katika ufalme wangu. Yupo mwanadamu aina hiyo? Hilo lisingepunguza chochote katika. Kumbuka kwamba sio ummati Muhammad, awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo na wa mwisho, jinnahum wa insahum, majini na wanadamu wote, jitamau fi sa'idin wahidin wa talabu min Allahi ma sha'u, upeo wake mtu anachotaka, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, mara milioni. Allah anasema wa a'taitu kulla wahidin minhum, nikampa kila mmoja katika hao masalatahu, kilichopungua, kama yankusu almikhyat au alibra idha udkhila albahr, ni kama sindano uichovye katika bahari, uangalie itarudi na nini. Hicho ndicho alichotoa Allah subhanahu wa ta'ala katika hazina zake na katika ufalme wake. Anasema omba nikupe, niombeni nikupe, na usipomwomba Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Allah anaghadhibika ukiacha kumwomba. Wa bunayyu adama hina tasalhu yaghdhabu, lakini banadamu yeye unapomuomba ndo hukasirika. Allah usipomuomba anakasirika. Kijana cha Adam ukimuomba anakasirika. Iangalie tofauti kubwa kati ya Allah na mwanadamu. Anakasirika, anasema aba malikin. Mmoja alisema maneno haya, aba malikin, baba yake Malik, la tasalanna nnasa waltamisi, usijishughulishe sana kuombaomba watu, tafuta tafuta nini? Yakfika fadlullahi wallahu asma'u, zinakutosha fadhila za Allah na Allah ni msikivu zaidi. Lau suila nnasu turaba lashtaku, lau wangeombwa watu vumbi la mchanga, vumbi, dongo, lau ungeenda kumwomba mtu dongo, lashtaku, wangeanza kulalamika kutokamana na wewe kuwaomba vumbi, kuwaomba udongo, kuwaomba mchanga. Lashtaku in qila hatu an yadallu, in qila hatu an yamallu wa yamna'u, wakiambiwa nipe, an yamallu, watachoka, wa an yamna'u, na watazuia. Watachoka kukupa nini? Sio hela, dongo, vumbi, mchanga. Lau suila nnasu turaba Au lau tasali nnasa turab, ukiwaomba mchanga watakasirika. Sikuambii hela, sikuambii kitu cha manufaa katika dunia, mchanga, mchanga. Kila siku nakuja kuomba mchanga tu, uko kwenu hakuna mchanga, atakasirika. Vumbi, yeye hana kazi yoyote ya kulifanya lile, lakini hilo litamghadhibisha, hilo litamkasirisha na atakupachika majina. Si kwamba unamwomba hela, unamwomba vumbi. Je, kama unamwomba hela, bunayu adama hina tasalhu yaghdabu, na mwana wa Adamu yeye unapomuomba ndiyo hughadhibika. Basi rudi kwa Allah, ya ibna Adam, wala takun raghiban liraghibin wala takun taliban litalibi, wala usimuombe mtu ambaye na yeye mwenyewe anaomba pia, yeye mwenyewe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe usimwabudu yeye ikawa na wewe unamuomba yeye. Innaka talibun litalib, sasa wewe unamuomba anayeomba naye. Lakini aya zimekupa matumaini, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu nao. Kwa nini alisema maneno haya? Kwa sababu walimuuliza masahaba kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, qaribu rabbuna fanunajihi au baidu rabbuna fanunadi, kama tumuombe Allah yuko karibu au yuko mbali nasi? Mtume sala salam aliulizwa, lakini jibu akajibu Allah, hata bila ya mtume kuwajibu. Allah alikuwa akishasikia waja wake wanamuulizia yuko umbali wa kilomita ngapi, wa maili ngapi, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala, ili wanapomuomba kama ni mbali wampigie kelele, na pengine haitotosha kelele, watafute na mukabbiri lisaut, microphone, wapige na makelele na tena na tena. Allah subhanahu wa ta'ala hakusubiri mtume wake kujibu swala hili, kwa sababu swali muwajjahun ilayhi, ni swali lake hili, akalijibu mwenyewe. Na utakuta tofauti kati ya swali hili na maswali mengi aliyoulizwa Mtume Muhammad. Wayasalunaka anil mahidi qul, alikuwa anaambiwa qul, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh, sema huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hivi. Yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yasalunaka madha yunfiqun qul alafwa. Kila akiuliza, wanakuuliza kuhusu jambo fulani, Allah alikuwa akimwambia Mtume sema hivi, lakini alipoulizwa yeye wa idha sa'alaka ibadi anni, hakumwambia qul inni qarib, moja kwa moja anamwambia niko karibu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Katika aya nyingine inasema huyo maiti wenu sisi tuko karibu sana na yeye, lakini nyinyi hamuoni. Tena ukaribu wetu sisi ni we royal ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile ya wingi wa adhama. Kama anaposema rais au mfalme, sisi serikali, wakati anasema yeye peke yake. We ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio hiyo, wa nahnu, na sisi, aqrabu, tuko karibu zaidi, ilaihi, kwake huyo, minkum, kuliko nyinyi. Vipi wewe umemkamata kipaji cha uso unamfutafuta jasho, umekamatana hasa mwili wako na mwili wake, lakini Allah anasema yeye ndo yuko karibu zaidi na kuliko wewe. Basi mtume anaambiwa na sisi tunaambiwa, fa inni qaribun, niko karibu zaidi na naitikia maombi yao. Sasa suala linakuja, kwa nini watu wengi wanasema nimeomba dua muda mrefu lakini sijaona matokeo yoyote, mbona sikubaliwi? Hawa mashekhe siku zote wakipanda kwenye viriri, ud'uni astajib lakum, Mungu anasema nitakupeni, nitakupeni, nitakupeni. Mbona nimeomba mara kwa mara na mwaka wa 20 naomba kitu kadhaa sina, sipati, mbona sipati? Inampelekea mtu pengine mpaka kupita na kupituka mipaka. Ndio maana Sufyan ibn Uyayna, mwanachuoni mkubwa katika salaf salih, anasema la yamna'anna ahadakum min ad-du'a au la yamna'anna ahadakum ad-du'a lima yara min nafsihi min taqsir, asije mmoja wenu ikamzuia dua kutokamana na yale anayoyaona mapungufu yake. Hiyo dua isije ikamfanya mtu huyo imemzuia na maombe yake au na ada yake ya kumwomba Allah mara kwa mara, kwa sababu ya ile kusema inaonekana mimi sio katika wale wenye kutakabaliwa, labda mimi nadharaulika kwa sababu niko Afrika, labda mimi niko ulimwengu wa tatu, labda huku Mungu hatuoni, labda huku kisiwa hiki kimejitenga sana, hakionekani katika ramani ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda wanaoitikiwa itikiwa ni wale waliokuwa karibu na Maka na Madina. Asije mtu akawaza mawazo yoyote kutokamana na dua alizoziomba kwa wingi, lakini hajaitikiwa. Sufyan ibn Uyayna anasema faqad istajaba li sharri khalqihi, Mwenyezi Mungu aliwahi kumuitikia mtu muovu na mbaya kuliko wote katika viumbe vyake. Sasa wewe kama unasema mimi labda kwa sababu ya dhambi zangu ndio dua zangu hazifiki, ufika watu wakajidharau kiasi hicho. Yule bwana mmoja aliambiwa tupe, tupe fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndio ipande. Unaona, maanake sasa mimi nitie fatha, mimi fatha yangu yenyewe inahitaji fatha, hiyo fatha yangu inahitaji fatha nyingine. Hufika katika level kama hii, watu wengi huwa nawasikia omba dua. Bwana dua uombe wewe bwana, wewe ndio uombe dua, mi yangu haifiki hata kwenye feni. Unasema maneno haya, na pengine wako wengi aina hii, wengi aina hii kwa tajriba kwamba nimeomba sana miaka sioni kitu, sioni matunda yote. Sufyan ibn Uyayna anasemaje? Ikiwa Mwenyezi Mungu amemkubalia shari khalqillah, kiumbe muovu kuliko viumbe vyote, kiumbe muovu kuliko wote ni Iblis. Iblisi alikuwa na ombi kwa Allah. Mnasoma katika Suratul A'raf, qala rabbi andhirni, nasemaje? Qala fa innaka minal mundharin, qala andhirni ila yaumi yub'athun. Hili ni ombi, andhirni, ya Rabbi, nipe muhula, nipe muda, niache hai mpaka siku utakapowafufua waja wako. Ibilisi kaomba. Jawabu lake lilikuwa nini kutoka kwa Allah? Qala innaka minal mundharin, umepata uliloomba. Katika aya nyinginezo, fa andhirni ila yaumi yub'athun, qala fa innaka minal mundharin, umepata. Sasa wewe na Ibilisi nani? Wewe khamsu salawat, wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe kukiadhiniwa huko msikitini, wewe unajitahidi. Sasa Ibilisi yeye ilisema hapana, mimi sitaki kuitikia amri yako ya kusujudia huyu, na akalaaniwa. Pamoja na yote kaomba, Mungu kampa. Sasa wewe kwa nini unasema mimi siombi tena kwa sababu nimeomba sana Mungu anipi? Au unakata tamaa? Usikate tamaa. Ikiwa amemkubalia Ibilisi, basi ni babi aula mja wake anayekaba lake la uso kusema subhana rabbiyal a'la, ataitikiwa tu, ataitikiwa tu. Salmanul Farisi, sahaba wa mtume huyo kutoka Pashe, anapokea hadithi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadharau wala hayupo kabisa katika hilo unalolizungumzia wewe kuhusu wapi au wapi au shakli ya mtu au nini. Hapana. Anasemaje Salmanul Farisi katika kuisimulia hadithi aliyoisikia kutoka kwa mtume? Sema inna Allaha ta'ala la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaona haya, an yabsuta al-abdu yadayhi ilayhi yasalu, anaona haya nini Allah subhanahu wa ta'ala, mja wake kukunjua mikono yake kumwomba, fayaruddahuma khaibataini, Allah anaona haya kuirudisha patupu hiyo mikono iliyonyanyuka.
Na hiyo mikono uliyoinyanyua hivi kaikunjua, ya Rab, ya Rab, nasema yastahi rabbuna, Mola wetu anastahi. Hizi tabia ambazo wanadamu wanazo, unapoziona zimenasibishwa kwa Allah, bila shaka amiruha kama jaat, usione kwamba kuna tashbihi kati ya viumbe na waja wake. Mambo ya Allah ni mengine, laisa kamithlihi shay. Hizi ni picha tu za kukuletea wewe ukaribu wa kufahamu mambo, lakini Allah hafanani na wanadamu. Haya uliokuwa nazo wewe sio kama za kwake. Hii ni kukukaribisha wewe, kukupekekea picha ya kukufahamisha kile ambacho unahutubiwa wewe uweze kufahamu. Subhanahu wa ta'ala. Kila yastahi idha rafa'a al-abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma khaibatayn. Allah anaona haya kwamba mja wake amenyanyua mikono alafu anairudisha nil, sifru liyadayn, hakuna kizero, hakuna kitu. Allah anaona haya. Ina maana kwamba anayenyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala itarudi na kitu, Allah atakutakabalia. Katika hadithi nyingine inayosimulia Sa'id al-Khudri, kaipokea Imamu Ahmad na Abu Ya'la, anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote duniani, awe Arabuni awe Marekani awe Ulaya awe Afrika awe popote, ma min muslimin yad'u Allah ta'ala da'wa laysa fiha ithmun au qati'atu rahim. Sikiliza vizuri hiyo hadithi ya Abu Sa'id. Muislamu yoyote ulimwenguni hakuna ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambaye ndani ya dua hiyo laisa fiha ithmun, hakuna dhambi, wala qati'atu rahim, wala hakuna kukata koo katika dua yake hiyo. Yani dua sharti kwamba ukimwomba Allah isiwe dua ya dhambi. Usitake mali za watu kwa haramu kwa dua yako, wala heshima za watu, wala roho za watu, wala damu za watu, wala kukata koo. Usije ukaomba hivyo vitu. Ya Rabbi asahau, badala ya kuweka kwenye akaunti yake aweke kwenye akaunti yangu. Ya Rabbi, ya Rabbi. Dua aina hizo usiombe, au zenye kuleta maafa, au dua za dhambi, au kukata koo, kukata udugu, kukata rahimu. Anasema ukiomba dua Muislamu yoyote ambayo haina dhambi wala kukata koo, illa atahu Allahu ta'ala biha ihda thalathi khisal. Kumbuka kwamba dua hiyo utapewa moja kati ya mambo matatu. Dua yoyote Muislamu anayoiomba haina dhambi wala kukata udugu, atapewa moja katika mambo matatu. Mambo gani hayo? Imma an yuajjila laha, imma Mwenyezi Mungu atafanya haraka ya kuistajibu na kuitakabali hiyo dua. In kana alkhairu fi ta'jil ujjil. Mwenyezi Mungu anatizama, mja wangu huyu kaomba anataka kadha. Imma an yuajjila lahu biha, Mwenyezi Mungu atamfanyia haraka anachokiomba. Tit for tat, hapo hapo. Ikiwa hukupata hapo hapo, haikuletwa haraka, unaweza ukapata nini nyingine B. Kama A haikuwepo, angalia B. Anasemaje? Wa imma an yaddakhira lahu, imma an yaddakhiraha lahu, au atamwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake hii kesho akhira. Hapa duniani life yake ni fupi sana. Ndio maana watakaoishi hapa wataulizwa, uliishi miaka mingapi duniani? Anasema saa moja au nusu saa. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia, mja wangu, hii dua yako hii nzito sana, mimi nakuwekea ije ikufae kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun. Au kama hakukupa option B, Subhanahu wa ta'ala anasema wa imma an yasrifa anhu biha sua mithlaha, au Mwenyezi Mungu kwa dua uliyomuomba akuepushie kwa dua hiyo uovu, uzito, ubaya, kero fulani lililokuwa lina approach kuja kwako, hilo linataka kukusibu we, huoni maskini. Sasa Allah ndo anaona. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mja wangu hapa kaomba kitu fulani, lakini maskini haoni, nyuma yake kuna jambo fulani linakuja na baada ya wiki litamsibu. Sasa badala ya hili aliloomba, mi simpi hili, mi namwepusha na hili ili lisije likampata. Kwa dua zake hizi mi nampa haya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo yeye ndo anayajua, sisi hatuoni, tunaona hapa karibu tu, tuna macho lakini hatuoni, lakini Allah anaona mengi. Sasa kuna wakati sema mja wangu, sasa katika mambo ya kuomba kweli unaomba hili, unaomba hili, lakini kwa kuwa umeomba, mimi sikurudishi patupu, mimi nitakupa hili, nitakupa hili, nitakupa hili. Ndio maana mmoja katika salafu saleh alikuwa akisema, ninapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe jambo, akinipa nafurahi mara moja, lakini asiponipa nafurahi mara 10, kwa sababu akinipa yale yalikuwa ni maombi yangu na matakwa yangu, lakini asiponipa hayo ni matakwa yake, na matakwa ya Allah ni bora kuliko ya kwangu. Najua kwa nini hajanipa, lakini usije ukafikiri hata siku moja kwamba eti umeomba sana hupewi. Kwanza hiyo ni suul adabi ma Allah, ni kuwa na tabia mbaya na adabu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna option tatu subhanahu wa ta'ala anakupa, imma an yuajjila lahu wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah wa imma an yasrifa anhu biha min as-su'i mithlaha. Sahaba aliposikia hadithi hiyo akasema, idha nukthir, basi tutazidisha dua. Mtume akamwambia Allahu akthar, hata mkikithirisha Mwenyezi Mungu ni mwingi zaidi kuliko mtakavyokithirisha, na yeye atakithirisha. Abu Huraira anasimulia hadithi nyingine, ashabu sunan wamepokea, anasema katika hadithi Bwana Mtume Muhammad, hii hadithi kaisimulia Imamu Malik katika Muwatta na ipo katika Sahihain, anasema yustajabu li ahadikum ma lam yastajil, anaitikiwa mmoja wenu muda ambao hatofanya haraka. Allah anatakabali dua zako maadamu hujafanya haraka. Alafu akatafsiri neno ya haraka ni nini? Akasema yaqulu da'autu falam yustajab li. Hiyo haraka maana yake ni hiyo, nimeomba we, nimeomba tena na tena we, nimemaliza vyuo vyote, nimeomba nyuradi zote, mashehe wote, nimeomba we, falam yustajab li, sijaitikiwa hata siku moja, sijakubaliwa. Anasema usiseme hivyo, ukisema hivyo umefanya haraka. Yustajabu li ahadikum ma lam yuajjil, anaitikiwa mmoja wenu maadamu hajafanya haraka. Kufanya haraka ndo kusema hivyo. Nikata tamaa tena mimi, kumbe msikitini najipiga na majamvi bure. Kuna watu hawasali lakini maisha yao wanateleza tu, wana raha. Watu mimi nawajua, mimi ni bora kuliko wao. Unajizungumzia hivyo mara nyingi, bora ya mimi kuliko wao, lakini mimi mbona napata shida? Mimi kusana nini? Mimi kosa langu wewe Mungu ni kule kukuomba, basi sikuombi tena, basi niue. Unaona kusema maneno hayo, mara siku ya pili unakuwa mgonjwa. Nimemwambia niue haraka haraka, nitakuniua, hela hanipi. Lakini unaposema maneno hayo ndipo unapoanza kufunga milango ya kheri. Kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala havunji ahadi. Ahadi yangu mimi naweza nikavunja, ya yule anaweza akavunja, lakini Allah la yukhlifu almi'ad. Allah hakhalifu ahadi. Akisema hiyo ni wahadi amekupa. Kwa hiyo akikwambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, Akisema qaribun ujibu da'wata da, fahamu kwamba tayari wewe tafuta tu zile nyakati. Saatul ijaba iko wapi? Baada ya adhani na iqama, wakati zile kuna nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni madhanna ya kustajib dua, wakati wa usiku, thuluthul akhir katika usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni karim, Allah atakupa na atakupa tena na tena. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao hawakati tamaa na kumwomba yeye. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi, ثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سادتنا الكبار أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداء الدين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، من النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخير كلها. اللهم ارفع مقاتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقاتك وغضبك عنا، اللهم ارفع مقاتك وغضبك عنا. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين، واكتب اللهم سترا وسلاما على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمؤتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.